Mambo vipi mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu? Kama ilivyokuwa kawaida, chaneli hii kukuletea matukio na mikasa mbalimbali. Tupo hapa bwana na mama mmoja hivi anaitwa Mama Vintishi. Vipi bwana, hali yako?
Mtu na jina langu Mama Vintishi aka Mama France, mwanamke ninayejiamini mjini. Ukileta umbambamba unapigwa moja tu.
Mimi nakuongezea hii aka Mama Mjengo.
Ah, sasa unabwata tena watu na mijengo yetu mjini. Sasa je?
Lakini wanakujaga wanawaingilia bwana, baadaye wanaharibu haribu mijengo hiyo.
Wanatuingilia ila nao cha moto wanakiona. Kwani wewe ulifikiri tu wanaingia? Ndio maana unaambiwaje hakuna ulaji nani mwepesi. Wao wanaingia tu wale, mwisho wa siku wanakutana na la kukutana. Sasa
Huwa kwanza unamfikirieje binti anayekuja kuingia kwenye ndoa yako, kwenye mjengo wako, anataka aingie aletelete chokochoko pale?
hao si wanataka utelezi, mtelemko, sijui umeelewa?
Ganda la ndizi.
Yaani hao sasa ndo wanasababisha familia zao baada ya miezi 6 familia inalia.
Inalia nini tena?
Umeona? Sasa mtu kashapigika huko na maisha yake na mume wake. Tokea wanaanza maisha sifuri mpaka kufikia 100, wewe ulifikiri kitu rahisi? Alafu wewe ghafla tu unakuja unajiingiza. Wewe unategemea nini? Hivi huyo mtu yeye ana roho gani? Malaika akatoka mbinguni kusema kuache tu ule kiurahisi au vipi?
Nasemaga wanawake mpendane.
Na wewe sio kupendana kwa staili hiyo. Kupendana kwenye msiba, umefiwa kwako na kufata, kwenye shughuli na kufata, kupendana uingie kwenye maya yangu. Nani kasema? Hamna upendo wa hivyo bwana.
Lakini hii nguvu ya wao kutoka huko walikotoka kuja kuingia kwa mama mijengo, afu analeta na dharau pale juu, inatokaga wapi? Wanaipata wapi nguvu?
Kwanza mimi nasemaje, asilimia kubwa wanaume ndo chanzo. Yaani nyinyi wakina baba, nyinyi ndo chanzo. Umeona? Kutokana na asilimia kubwa michepuko inawadharau mama mijengo. Sijui umeelewa? Yaani mwanaume tuseme wewe baba una mke wako, umepata mchepuko, unakuwa dhaifu. Yaani unamwona ule mke wako kama kashazeeka. Kwa hiyo nafikia hatua wewe unapokuwa na mchepuko, baba wewe kaba inakuwa huna. Unamwambia madhaifu yote ya mke wako. Sijui umeelewa? Ah, atakufanya nini bwana, wewe usijali. Tayari kashajishia, akaya pumzike. Wewe ndo akwenda na wewe kitambaa cheupe, wewe akwenda na wewe huko fote fote. Umeona? Lakini hukumbuke kwamba mke wako alikuwa na sister dua zamani na wewe ndo umechangia kumchosha. Lakini nyinyi wanaume ndo mnawapa nini viburi. Mimi hiyo ilishai kutokea kwa rafiki yangu kabisa. Na hisi hata akija kuangalia huko atashangaa. Kwanza anakutrendishia kidogo, japo sikutaji jina. Yule dada aliishi maisha ya shida na mume wake. Umeona? Yule dada unaambiwa alikuwa na watoto wanne, chumba kimoja, nyumba ya kupanga. Ili mradi wa shiba wanafanyaje, wanachukua mchele, kipindi hicho unaitwa VIP. Sijajua kama ule mchele bado upo.
Vipi mchele?
Ulikuwa unaitwa VIP, lile chele alinukii lile. Ukinunua kilo 1 ukipika unapata kilo 2.5. Wewe baba hujawahi kusikia huo?
Nimeusikia huo kwenye njaa njaa.
Ule unaitwa VIP. Kwa hiyo yule mama, yule dada analipika lile chele, anakata na kachumbari, anaumwaga jikoni. Anaumwaga kwenye sinia mpaka anasema jikoni. Watoto wanakula ule pale. Na maana wakishakula ile pale asubuhi wanashinda nalo mchana mpaka usiku. Dada yatu na mume wake wana mengi mpaka ananunua kiwanja, mpaka wanakuja wanajenga. Sijui umenielewa? Mwisho wa siku mpaka wanakuja maskini wanahamia kwao. Wamekomaa, kumbuka chumba kimoja wanakata hivyo wanaweka ile panzia ili baba na mama alale huku watoto wanalala chini.
Wajistiri.
Wewe asikwambie mtu mtangazaji. Mama mijengo kuna kipindi wanapitia wakati mgumu sana. Ndio maana mtu akiamua kufanya lake mwache afanye. Lakini mwisho wa siku sasa yule baba amehamia kwake sasa kaanza kubadilika. Haya, kaanza kuonyesha rangi zake sasa, maana alikuwa na rangi moja, kaonyesha rangi ya pili. Kaanza kubadilika, baba analewa, baba wanawake, inafikia hatua mchepuko anamchukua, anampeleka nyumbani kwake. Yule dada anaambiwa atoke alale sebuleni au alale chumba cha watoto. Wewe unaelewa kitu kama hicho? Lakini hiyo live, yani hapo live, sio kusema kwamba kwenye kitabu au nini, hiyo live.
Jambo gumu hilo.
Yule dada unaambiwa anakuja maskini analia kwangu. Yule dada imefikia hatua ndo kipindi hicho mtoto wake mdogo wa mwisho analea, anakuja kwangu mimi anaomba nguo, mimi ni mstiri za kuvaa. Dada watu alikuwa mnene lakini kapigika kawa mwembamba. Sasa yule dada ana hofu ya Mungu. Umeona? Anakuja sasa, mimi ushauri wangu nimempa wa vitu viwili tofauti.
Unamwambiaje?
Sasa mimi nina ushauri gani sasa?
Mtu akija bwana, ushauri mwanangu, ndoa yangu huko, rafiki yangu, ndoa yangu huko inasumbua, mume wangu ameingiliwa, ushauri wa kwanza unampaga nini?
Kwanza mimi si, yani ushauri wangu siku zote hata sijuagi kama uko mbinguni siku ya kufa nitawekewa adhabu gani na huyo Mungu. Kutokana na yule dada yeye alikuwa mlokole, ana hofu ya Mungu. Kutokana na yule mwanaume mpaka anaingia, wewe unalazwa chumba cha watoto, yeye anafanya mambo yake na mchepuko kwenye chumba chako. Lakini yule dada bado kakomaa pale pale. Hivi huyo dada si ana hofu ya Mungu? Alafu anakuja kwangu anaomba ushauri. Mimi nikamwambiaje, kabla sijakushauri, wewe una mpango gani? Kuachana naye au vipi? Umeona, inabidi kwanza mtu uulize, unampenda mumeo? Mimi nampenda. Kwa hiyo una mpango gani? Yesu atanitetea. Nikamwambia sasa mimi nitakupa ushauri gani ndugu yangu? Hivi tokea huyo Yesu aanze kukutetea mpaka leo anakupa maumivu. Sikia nikwambie. Mimi wewe unaonaje mimi nikupeleke Chalinze tu, kuna mzee hapo chapu tu. Yaani huyo, yani mume wako huyo anampa adhabu huyo, yeye akitoka kazini nyumbani. Hela anayopata yote anakukungutia wewe. Yule dada akasema hapana, mimi siwezi Mavintishi, siwezi kabisa. Sasa inakuwaje? Mimi siwezi kwa kweli. Na huyo mchepuko alipata mtu wa Tanga.
Okay.
Aya, yule dada naisi alimlisha kutokana na yule baba, yani alikuwa ambiwe aone. Mwisho wa siku alivyoona ndugu akamwita akamwambia, sio vizuri. Inakuwaje wewe mwanamke unamleta mke wako analala chumba cha watoto nyumba moja hivi, wewe huoni kama unasababisha mauaji? Huyu naye binadamu atachoka. Akaona sio shida, sijui ndo akampangiaga yule mchepuko. Kwa yule baba alikuwa haonekani. Akionekana mwezi analeta nyumbani 6,000 10,000. Haonekani tena mwezi. Kwa yule dada kuona huko akaomba msaada tena kwa ndugu zake. Dada naye ndo kaganda kakomaa, afanyeje?
Shindo.
Inabidi tena maskini dada yatu apewe hela na ndugu zake aanze kutembeza matunda. Wewe asikwambie mtu mtangazaji. Alafu mtu anakuja kupiga tukio baya, mnasema tu sijui kwa nini mwanaume hamna wa peke yako. Mtu anaangalia maumivu ya chini alopitia. Sawa, cha peke yako kaburi hatukatai. Lakini kama unafanya huko kimya kimya, kuna shida gani? Hakuna mkamilifu, lakini sasa wewe haiwezi kufikia hatua mpaka mtu unamuonyeshea bwana. Mtu anafikiria kwani mimi niko na kasoro gani? Sasa hivi unaniona nimezeeka, nimechunda. Akati mwanzo mimi wewe ndio ulikuwa mwenyewe unanililia ulali wewe bila kuona sura yangu. Leo tena maskini umeniweka ndani, umenizalisha, nimenenepeana tumbo kiuno hapo hapo, unaniona sifai. Maana wengine wana tabia, sasa wewe unang'ang'ania tutoke out. Out wewe tukikupeleka utavaa vazi gani zaidi ya kijola? Kipindi hicho mimi napiga skini yangu kabisa na kimini hapa. Ulikuwa mwenyewe unasema bonge la sister du, mke wangu wewe hamna wa kufananisha. Sasa hivi ndo unamwona mwenzio kanenepeana tu ovyo ovyo, wakati ukiangalia ushamzalisha mitoto minne, mitano, wewe ulifikiri hiyo shape inabaki tu kurudi kwenye hali ile ile? Kwa hiyo yani mimi nasemaje, asilimia kubwa matatizo ndani ya nyumba mpaka wanawake roho zao zinabadilika ni wanaume.
Kwa nini wazo la kwanza wewe mtu unapompa ushauri kwenye matatizo ndio unafikiriaga mganga?
Mimi naona hilo ndo suluhisho. Yaani hiyo chapu kwa haraka. Kutokana na kipindi unateseka, Mungu ndo anajibu, lakini majibu yake slow sana. Sijui umeelewa? Sawa sawa, nani wewe ndo dereva daladala. Sawa Unataka upite njia ambayo ile ya shortcut ili mradi nini? Ukwepe foleni. Sijui umeelewa? Ndo ile unapiga ile shortcut. Sasa ukitaka hii ya moja kwa moja hii mpaka foleni uje kuifikia huko mpaka utoboe safari yako baba, sio leo. Mdao ushaumia sana kwenye foleni, mijasho ishakumwagika, uelewi. Sijui umeelewa? Kwa watu wanachofanya chochoro tu cha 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 ndio tunavyofanya. Kwa hiyo wewe kama unaumizwa leo, ukienda kanisani upige magoti uombe. Ai, Mungu akija kukupa jibu, yule baba tayari na mchepuko ashafanya maisha. Ndio Mungu anakupa jibu, na akirudishwa kwako tayari kashachoka. Hana maisha. Kwa hiyo watu wanachofanya kitu gani? Shortcut tu. Mtu kaenda huko kabutua kimewaka mambo, anarudi nyumbani. Akirudi nyumbani mtu jitu nalilisha kimya, maisha yanaendelea. Ndio wanavyotaka, hizo ndo dozi zao za chapo kwa haraka.
Ni kweli nyinyi mnapendaga kuroga? Nyinyi wanawake tu mnapenda kuroga.
Tunaloga kwa sababu. Sio tu tunajisikia tu kuloga. Mbona unakuja hapa unanioji si ningekuloga? Sio unasema wanawake mnapenda kuloga. Mwanamke analoga kwa sababu zake maalum. Kuumizwa moyo bwana nao unashindwa kuvumilia. Hivi unawaza na kasoro gani? Miaka yote tulioishi. Afu unakuta mama mijengo mingine ndo mwanaume kashatoa data zote. Babwe, mkorogo wenyewe umedunda. Kiuno na shepu ipo hapo hapo. Haya, wanakujuaje kama wewe mkorogo umedunda? Wanakujuaje kama shepu, tumbo na kiuno kipo hapo hapo?
Ina maana yule mwanaume anapokuwa kwenye mambo yake kule limejisahau, anatoa siri zote za mke wake. Achana naye bwana, kashazeeka yule, nitatoka naye wapi bwana? Kiuno tumbo kipo hapo hapo, nitatoka naye wapi? Wewe ndio huyo kimodomodo nini, hata tukikaa sehemu anasema mashallah. Kweli jamani, ukitoka hapo tena mamjengo tena anakuchamba. Wote kwa na moyo huo.
Kuna mwingine niliongea naye kwenye hapo mkorogo umedunda, kaniambia sisi tunatumia mkorogo kwa sababu mabwana zetu wenyewe ndio wanataka wanawake wanaotumia mikorogo, kwa hiyo na sisi tunafanya hivi ili tuwavutie. Ni kweli hiyo?
Hiyo tu mapendekezo ya mtu. Mimi mbona baba Francis hataki nitumie mkorogo? Ila mimi mwenyewe ndo pepo langu linapenda nitumie nini losheni. Hayo tu na pia ni moja ya urembo. Umeona, mwanaume mwingine ndio anapenda mke wake ajichubue, mwanaume mwingine hapendi mke wake ajichubue. Umeona? Kwa hiyo hapo vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hiyo kusema sijui waume zetu sijui hamna. Mtu mwingine unamkuta kama mkaa njiani, afu ana riziki yake na anapendwa hivyo hivyo. Sijui umeelewa? Na mwingine unaweza ukajichubua. Jamani, kujichubua sio kupendwa. Mjini nyota sisi tunasema. Unaweza ukapiskali alafu vile vile maajabu 0.0. Sijui umeelewa? Kwa hiyo kujichubua sio kupendwa.
Kwa nini sasa mnajichubua?
Ile tu nani, kama unavyojisikia kupaka lipostiki, kama unavyojisikia kuvaa kijola kizuri, ile ni moja tu ya mwenyewe unavyopenda. Mbona wengine hawajichubui babu? Wengine hawajichubui. Umeona? Kwa hiyo ile pale wewe mwenyewe unavyopenda pendekezo lako. Hebu ngoja kwanza ni nani vilosheni losheni hapa na mimi ni wake wake nijione nipo duniani. Lakini sio wote wanaopenda. Kwa hiyo ile pendekezo la mtu.
Nikajua labda mnashindana na michepuko kwa sababu michepuko kidogo inaoshaosha ngozi.
Michepuko hiyo haiwezi kushindana na mama mijengo hata siku moja. Kwanza inajidanganya. Sijui umeelewa, wao tu wanavamia wanakuta vishapikwa tayari, wao wanajua kula. Na mwisho wa siku tena ndo akijifanya kushindana yanawakuta majambo. Umeona, kutokana sisi na sisi hatupoi jamani. Hatuendi sijui kanisani tuombe Mungu kwanza mume wetu arudi kwa wakati. Sisi tunapiga vitu konki ti. Wewe tena unabaki na nuksi yako. Kwanza sasa hivi mtu anaweza akakutia nuksi tu ndugu zangu. Sawa, mtu anakutia nuksi unatembea na mume wa mtu, sawa. Hujui mume wake kamtega vipi? Kutega sio mpaka mgandiane. Mtu wewe unavolala na mume wa mtu mama umeichukua nuksi. Wewe unakaa miaka 100 ukipata bwana hata kukupa buku hakuna. Kwa uchawi kama huo upo. Mimi nikikujua unatembea na mume wangu na kupiga nuksi mwenzangu. Utongozi uangaliwi na mtu wote. Ukienda huko unakopwa.
Okay, hivi nini wanawake wale wanajiamini kwamba yeye anapelekwa ndani ya nyumba ya mwanamke mwenzake kama yule uliyenisimulia hapa nyuma kwamba yeye anaenda tu na yeye anaona ni sawa kwake, haoni kama hata kwake yenyewe labda anashushwa thamani kwamba anapelekwa kwa nyumba ya mwanamke mwenzake.
Yaani wale wazee wanajua kwamba wanatukomoa. Sijui umeelewa? Yaani wale wanajua wanawakomoa mama mijengo kwamba mwanaume si ndio ila anasemaga mimi ndo kichwa, mimi ndo baba, afanye kitu yule, wote ondoke. Kwa hiyo mwanamke ambaye mwenye akili yako timamu ni inachaji, unaweza ukajiongeza hapana, kama unanipenda bwana nipangie mbali na mimi sitaki mke wako ajue. Unajua kuna michepuko mingine kidogo ina akili akili. Ne? Kuna michepuko yani kidogo wenye kujielewa wanaogopa matatizo. Wanajua mimi leo likimpata jambo familia yangu itakuwa kwenye wakati gani. Kuna wengine sikufichi, mchepuko mwingine mwenye stara. Mwanaume akifika kwake, akifika saa 2 tu anaambia jiandae bwana nenda nyumbani. Yaani mwingine ambaye anajua hiyo michepuko ambayo tunasema ilosoma ina akili. Umeona, inakula huku inapuliza. Sasa panya anakung'ata alafu anapuliza. Kwa hiyo ile utakuta mwingine bwana nenda kwa mke wako bwana. Umeona? Kwa mwanaume mwingine anafanya hata mwanamke ugundui kwamba hivi mume wangu huyu kweli ana mchepuko, kumbe ana mchepuko, ila anajitambua. Na wanaadiana kabisa, mimi nikifika nyumbani usinipigie simu. Ila bwana kuna hawa wenzetu njaa kali. Mtu ushamkuta huko ana marejesho yake. Asa yupo yeye, Black yupo yeye, Kikoba yupo yeye. Basi hawa ndo wanataka sasa wakuchanjue mpaka ile 200 ya baba mjengo kupeleka kwa mama mjengo, mtoto ya kwenda shule au kutafuna vitumbua viwili. Bwana nyinyi wenye njaa njaa mnakera. Yaani nyinyi ndo mnapigwa vitu ambavyo havistahili kupigwa. Kutoka na wewe mtu tu ghafla, na twende mimi nimekupenda twende haya. Wewe unaenda nyumbani kwangu. Wewe unanijua mimi nina roho gani? Sio kila mtu jamani mlokole, sio kila mtu mnabii. Wengine sio hofu ya Mungu hatuna. Hatari baba.
Kwa hiyo tunawaambiaje hawa watu? Maanake naona kama wao ndo kama wameshinda hivi. Wanaume hao ambao wana Mnatafuta wote, alafu baadaye wanakuja kuona umenenepeana na hawa michepuko ambao wanakuja wanaingia tu kwa roho safi.
Kwanza naanza kwa hawa wanaume baba, na kukata kauli yako na kukata mate. Maana kabla sijasahau ninaanza kwa hawa wababa. Wababa ambao mneniangalia, tabia zenu acheni. Kutokana na nyinyi ndio mnasababisha matatizo ndani ya ndoa. Nyinyi mnasababishwa mawili. Unaweza ukasababisha mke wako akapoteza maisha kutokana na michepuko mingine nao wanga vile vile wapo vizuri. Kwa mtu yuko tayari amloge mama mwenye nyumba afe, akae mchepuko. Unakuta watoto nini wanakaa kwenye wakati mgumu. Umeona? Maana sio kila mchepuko akawa mzuri. Mama mjengo naye kuna muda anazidiwa, anakuja anapoteza maisha. Kwa hiyo chanzo kubwa nyinyi wa baba, badilikeni. Kutokana wewe umemkuta mwanamke ni mzuri, umemwoa kwao alikuwa na vigezo vote, umemzalisha mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Leo unamuona ana kasoro, kwamba kanenepeana tu kifua hapo hapo, tumbo hapo hapo, kiuno hapo hapo. Lakini kumbuka alikuwa na figa yake nzuri. Wewe unavyomtandika wale dabo dabo, Mtoto yote bwana, mtu mkengele katoka hapa katoka hapa katoka hapa, mtu ana watoto wanne. Hivi mtu shepu itakuwa hapo, itakuwa kama ulivyomchukua? Na vile vile na wewe umri vile vile ulienda, lakini vile vile mwezi wa kufanyia hivyo vitu. Umeona? Haya, mnakuja maskini ya Mungu mnapanga, mnakuja mnajenga, Haya, mwezi anakustiri, anakuheshimu, wewe tena unamwona mwezi hafai, unamwona mbaya, unamwona uwezi naye kutoka out, unaenda unatafuta kidogo dogo. Baba wenye tabia kama nyinyi na nyinyi litakuta jambo. Sisi sasa hivi tunapiga ikulu tu ngwe, mchezo hakuna. Ukienda kwa mchepuko hamna maajabu. Au tunaziposti tu, tunachukua hizo tunazipeleka kwa babu, afu wewe unabaki kama ulivyo flat screen. Sijui huyo mchepuko atakupendaje. Maana na sisi wa baba sasa hivi na sisi tunataka tudili na nyinyi ili mjue kwamba wanawake wana haki gani. Maana kesi kama hizo serikalini hawazijui kwamba jamani nimeibiwa mume wangu, anazijua. Njaa na watoto anateseka mke wako. Haya, kingine na nyinyi wadada, mtu anapokuambia na mke wake jamani msipende kujiweka weka. Vile vile kuleni taratibu. Sio inafikia hatua tu ghafla titi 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 unafika kwa mke mwenzio. Ndani tena unajiweka, mimi naangalia ulaji. Kama umedanga ndugu yangu, umedangika, umechoka, tafuta biashara ufanye. Sio uende tena ukavamie familia wenzio. Maana mtu anakwambia nimeaso muda mrefu, mimi nimeaso na vijana nimetembea na wauni wavuta bange sijui nini, nimemwona mtu mzima nikamwa nijiweke. Utajiweka kweli? Mwisho wa siku utajiweka kwenye sanduku. Muache tabia hizo wasichana, na zote hivi mpaka mnasababisha hivi mnadanga kwa waume za watu. Yaani kazi hamfanyi, mnategemea huko ndo kitega uchumi. Acheni tabia hizo. Na ndio maana sasa nikwambie mtangazaji, hawa baba sasa hivi utakuta unaona wa baba wanachepuka ila ivumi. Sasa hivi hapo tu hapa mama Vintishi ni miliki kitoto kidogo tayari imekuwa gumzo. Unaona? Ana kibenteni jamani. Jamani, yule umri kabisa mtoto wake yule wa chuo yule. Yule umri kabisa sijui hivi na hivi. Lakini mnajua kwamba sababu nini? Baba mjengo kamuumiza vya kutosha. Baba mijengo haonekani ndani ya nyumba, ipo na mchepuko. Mama tena anaugulia maumivu. Nifanyaje? Mtoto mdogo njoo hapa tumwagilie moyo. Kwa hiyo nyinyi wa baba, ndio maana nakwambia hapa balaa lote lipo kwa baba. Na nyinyi michepuko nyinyi fanyeni kazi jamani. Kuna kuuza matunda, hubuyu, mboga mboga, maisha yanajiendea. Mtadanga kwa umezea hawa watu mtakufa. Mimi ushauri wangu ndo na sitaacha kuwapiga vimbarula.